Miongoni mwa sababu ambazo zitatupelekea kuupata msamaha wa Allah jalla fi ula, tunakwenda jambo la sita, adhikru ba'da salati alfaridha, ni kumtaja Allah jalla fi ula baada ya swala ya faradhi. Wakati ule umemaliza swala yako, tenga muda mchache, kaa baada ya swala, njoo na adhkar ambazo alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhkari ambazo zitanipelekea mimi na wewe kufutiwa makosa na dhambi ambazo tunazoteleza tukazifanya kwenye ulimwengu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, yule ambaye atasema subhanallah kila baada ya swala mara 33, wa hamida Allah 33, na akasema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah, na akasema Allahu akbar mara 33, fatilka 99, hiyo ni idadi ya 99. Waqala tamama almiati, akasema kuyakamilisha maneno haya idadi ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nini anachopata? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahri, hata ikiwa dhambi na makosa aliyokuwa nayo ni mfano wa povu la bahari. Allahu akbar! Twataka nini sisi? Maneno ambayo ukiangalia ni mepesi kwenye ulimi wakati unayazungumza, lakini yana uzani mkubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini leo kila mtu anapomaliza ibada ya sala, huyo anakimbilia kwenye hii dunia. Dunia mimi na wewe tutaiacha. Nani atakaa milele kwenye ulimwengu huu? Kama hakuishi mtume wako Muhammadi milele, wewe utaishi milele kwenye hii dunia? Mtume hajakufa, Allah tayari anampa tiketi ya kifo akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, huna budi utakufa na umma wako pia watakufa. Sasa haraka ya nini inakufanya unatoka dakika 10, hata hazifiki dakika 10, hata 5 hazifiki, kuyasema haya maneno kuwa ni chanzo na sababu mimi na wewe kufutiwa makosa yetu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 597. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6286.